Yamebainika katika baraza la madiwani wilayani Bukombe wakati madiwani wakiwasilisha taarifa za kata zao, ambapo diwani wa kata ya Katente Tabu Ngwani ameibua malalamiko hayo huku akiungwa mkono na mwenyekiti wa kamati ya elimu na maji Juma Lushiko sanjari na madiwani wengine.
Yakajengwa lakini hayafanyi kazi. Labda tusaidie kiongozi wetu, meneja wa idara husika atuambie hivi haya maeneo ambayo kuna gata zimejengwa na kuna viosiki vimejengwa lakini havifanyi kazi, hasa solution yake ni nini? Kwa sababu tatizo hili la maji, mwenyekiti, ni lipo lina muda mrefu sana.
Kwa sababu hata mimi niliwahi kuwa na maji sehemu fulani. Mimi sikuona watu wanakuja kusoma unit mita pale, ilikuwa tu ni bili nakuja. Sasa nasema au wameconnect kule ofisini ipo ya kuangalia ukutani kama ya umeme hii iliyoko hapa. Mimi nataka nielewe kwamba bili ya maji, hali ya kwanza upatikanaji wake wa maji ni shida, lakini pia gharama za maji ziko juu sana. Nielewe kwamba hiyo unit moja ni sawa na ndoo ngapi na inatozwa shilingi ngapi, ili kwamba na sisi tunapolipa tuweze kukalculate pale kwamba nimetumia unit 10, kwa hiyo nadaiwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe Yusuf Mohamed Yusuf amezielekeza lawama kwa meneja wa maji mjini Ushirombo kutokana na viosiki vilivyojengwa havitoi huduma za maji na kwa nini gharama za bili na uunganishwaji wa maji majumbani ni kubwa.
Watu ile kwamba sasa anayapata maji haya kutoka kwenye vyanzo vyetu vya maji nayo imekuwa ni shida. Lakini kuna DP ambazo zimetengenezwa leo yapata miaka miwili, hata kwenye kata ya Bulangwa hakuna mtu anayesimamia maji yale yatoke. Mpaka imefikia sasa zile DP zinaanza kusukumwa, zile nyavu zinadondoka kama vile hakuna wasimamizi. Kweli changamoto kubwa ziko katika mji wetu, maji kupatikana imekuwa ni shida, lakini pia tunashangaa kwamba mtandao wa maji basi hauendelei kuongezwa. Na mara nyingi nimekuwa nikikaa ofisini, watu wengi wanaokuja wengi wanalalamika kwamba huduma ya maji iko juu. Mtu yuko mita 10 tu kupita bomba kubwa lilipopita, anaombwa zaidi ya shilingi 300,000 kwa ajili ya kupata huduma ya maji.